Dr. Cole, tumefurahi kuwa na wewe, karibu sana.
Asante sana Darita.
Jisikie vizuri tafadhali.
Asante sana Darita, asante sana.
Ya mada iliyoko mezani, mzazi atajuaje kama huyu mtoto wangu ana sickle cell? Ndio tuanze na wewe sasa mtaalamu, alafu kwa Arafa tutarejea pia. Karibu.
Sawa sawa, asante sana, asante sana. Kikubwa ni dalili. Tutazungumzia dalili za ugonjwa wa sickle cell. Then mzazi ataenda kupima, then kuna vipimo gani tutaviona vyote. Kuna vipimo gani ambavyo vinapima, vinapatikana wapi, na hizo dalili ambazo mgonjwa atakuwa nazo. Yeah, nadhani tutaanza kwa hapo.
Okay. Lakini mtu anaposikia ugonjwa wa selimundu aelewe nini?
Aelewe nini. Sawa kabisa. Ndani ya mada yetu hiyo hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu kuelewa tu kwamba ugonjwa wa sickle cell au selimundu, unajua kama ulivyofikisha kusema hapo, selimundu haisikiki sana kama sickle cell, inaonekana kama ni Kiswahili cha ndani.
Kama sickle cell, yeah.
Kwa hiyo mtu akisikia sickle cell au selimundu afahamu kwamba ni ugonjwa wa kurithi wa damu. Ugonjwa wa kurithi wa damu unaopatikana kutoka kwa wazazi wawili.
Wa damu.
Lazima mtoto arithi kutoka kwa wazazi wawili, sio mmoja, wawili, ambao sasa akisharithi vile vinasaba, tunaita vinasaba, chembe chembe hizo zinasababisha seli zake za kusafirisha damu, za kusafirisha oksijeni kwenye damu zinakuwa katika shape ya mundu sasa, au nusu mwezi, wanasema nusu mwezi ule, au hiyo mundu.
Okay.
Mundu sijui mnaifahamu? Kwa kule
Yeah, mundu mimi naijua.
dada Rita, tupe mambo.
Nafikiri ngoja niseme ninachokijua.
Yes.
Kuna ile nani ya kukata nyasi za
Za mifugo,
Kulishia
ng'ombe.
Kwa hiyo
hizo
Ile ina shape
inakuja na shape ya C.
yes.
fulani, ina shape ya C. Kwa hiyo inakata mundu ya
Kwa hiyo shape inakuwa ni shape ya mundu au ya ndizi,
Mundu sasa ile ndo
good.
mfananio wa ndizi. Yes.
Sister Asha, wewe ni wa mjini sana.
Hapana, mundu huwa naisikia lakini yani sijawahi kuiona.
Huyu anajua ile ni inakuwa kwa ng'ombe hapa. Ni nundu, ndo mawazo yake anapoenda
Ile ni nundu.
Ile nundu.
anapata picha ya nundu ya ng'ombe.
Hapana.
Ndio.
Kwa ile shape inakuwa kama C au hiyo mundu, ndo shape ambazo zinakuwa sasa wagonjwa wetu wa sickle cell, zile seli zao nyekundu zinakuwa katika ile shape ile, ambapo kwa kawaida zinakuwa za duara. Kwa zile za kwao zinakuwa za mundu.
Oh.
Kwa shida kubwa ndo inaanzia pale, matatizo yote ndio yanaanzia pale. Kwa ugonjwa wa sickle cell sasa, kwa kufafanua ni kwamba ni ugonjwa wetu wa kurithi, tunarithi, ni ugonjwa wa damu wa kurithi, tunarithi kutoka kwa wazazi wawili, ambapo tunavyovirithi vinasababisha zile seli zetu nyekundu za damu ziwe katika umbo la nusu mwezi au mundu, ambapo sasa ndio zinaanza sasa kuleta hayo madhara mengine kutokea.
Hiyo, yeah. Na seli ikisha kuwa hivyo, ina maana sasa kuna shida kwenye usafirishaji wa damu.
Usafirishaji wa damu, maisha, kwa sababu seli yenyewe zinaishi. Kwa sababu seli zinaishi, zinakufa, zinaishi, zinakufa, kwa maisha yake pia yanakuwa mafupi, usafirishaji wa damu, kukwama na madhara mengine mengi ambayo yanaletwa na ugonjwa wa sickle cell.
Okay. Okay, sawa. Ulisema kuna dalili tuzifahamu sasa. Na hizi dalili inakuwa ni tokea hali ya ujauzito, mama mjamzito anaweza kaona utofauti kidogo kwa mtoto huyu na kwa mtoto ambaye ana changamoto ya yeah.
Sawa kabisa. Ana changamoto tangu ukiwa tumboni. Sawa kabisa. Umeuliza swali zuri kwamba kuanzia tumboni au la. Kuna vipimo vya kufanya kwamba kuona kama kuna uwezekano kujua kwamba mtoto wako amebeba sickle cell au hajafanya sickle cell. Lakini kwa kwetu Tanzania bado vipo katika gharama kubwa na watu wengi hawafanyi. Lakini kitu ambacho kinafanyika haswa ni kupima wazazi kabla hawajaoana ili kujua kabisa kwamba tunategemea kupata mtoto aina gani. Kwa lazima wazazi wapime wanaotaka kama ilivyo tunavyopima
Wapime kabla hawajaoana.
HIV labda.
HIV kabla ya kuoana, jamani, tunajua hivyo tu.
Yeah.
Lakini kumbe kuna kitu zaidi ya magonjwa mengi tu ya kupima kabla ya kuoana. Kuna wenzetu nchi nyingine ambazo tayari sera zao zinasema kwamba lazima tupime sickle cell kabla ya kuoana. Nchi kama Nigeria lazima wapime kwa sababu ndio ni nchi ambayo inaongoza kwa wingi wa sickle cell duniani. Lakini kwetu Tanzania pia tunaongoza, lakini still bado tunatakiwa tuhamasishane kupima kabla ya kuoana.
Na kuoana.
Ndio la msingi.
Lakini kwa nini iwe kabla ya kuoana tunahusiana na kuna mimba zingine tunazipata, sio kwamba nimeolewa au mwanaume kaoa?
Kabla okay, ni kweli.
Dokta.
Unajua tumesema ugonjwa wa kurithi. Kwa kama ni wa kurithi, mkishajuana kwamba mama amebeba vinasaba na baba amebeba vinasaba, Mnategemea kwa sababu mkishabeba vinasaba mna 50% ya kupata mgonjwa wa sickle cell.
Yeah.
Mm.
Mna 50% ya kupata mgonjwa wa sickle cell kama umebeba vinasaba 25% kuwa carrier. Nikisema carrier maana yake umebeba vinasaba au umebeba vinasaba nusu.
Mm.
Kwa sababu vinasaba vinakuwa in pair.
Yeah.
Una rithi kutoka kwa mama, una rithi kutoka kwa baba. Kwa hiyo ni pair.
Kwa baba.
Kwa hiyo sasa kama ni pair vinaishi kwenye pair, maana yake kama ni kimoja umerithi kutoka kwa mama ambacho kimebeba shida, afu umerithi kimoja kutoka kwa baba ambacho hakina shida, maana yake wewe unakuwa umebeba tu, umebeba, unakuwa carrier.
Mm. Na unakuwa carrier vile vile. Mm.
Sasa umuhimu wa kupima kabla mjaoana ni kwamba unajua kwamba mimi chance yangu ya kupata mtoto ni 50% wenye sickle cell.
Mm.
Yani asilimia inakuwa kubwa 50-50 yani. Kwa hiyo naona 50-50. Kwa hiyo ni muhimu sana kupima kabla hamjaoana ili mambo mjue kabisa nini kinachokwenda kutegemea.
Kama sasa hivi watu kwenye mahusiano tu wanasema tupime HIV, mimi nafikiri tujiongeze dokta.
Naye na kwa kweli.
Eti kwani kuna ubaya Rafa?
Hakuna.
Yeah, tujiongeze kwa sababu kuna zile mimba inatokea yani hujatarajia na haujajua hali yako ikoje wala ya mwenzi wako iko vipi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri tujiongeze.
Ni licha ya kujua hela ya mwenzi
Taratibu tuna utamaduni wa kupima.
Ndio.
Wakati una huo uhusiano, wewe unapoelekea unajua kabisa mimi nataka kubeba mimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo it's
Duara.
tuvunje ukimya tuseme, yani pale mtu anapokuambia tupime ukimwi alafu ndo tuendelee na
Mm.
Tuendelee
mahusiano.
Mm.
hapo hapo.
Mm.
Lakini pia kuna umuhimu wa kusema kuwa tupime sickle cell ili tujitambue mapema, kwa sababu tunavyozidi kuongeza kizazi ambacho kina ugonjwa wa sickle cell, manake tunavunja nguvu kazi nyingi.
Yeah. Mm. Mm.
Mtoto akishakuwa na huu ugonjwa, manake ni mama atapunguza kufanya kazi,
Shughuli zake nyingine.
Mm.
au anamtekea yule mtoto, au baba apunguze kazi, kufanya kazi ili awe na yule mtoto, kwa sababu kwanza na sickle cell mtoto anaumwa mara kwa mara. Pia kuna tatizo lingine ni kuwa hatutambui mapema. Kwa hiyo wewe kila siku Darita utakuwa wewe na mtoto wako leo hospitali, leo sijui uko umesikia kuna hospitali nyingine kuna madokta wametoka Italy, dada umo.
Hospitali. Mm. Mm. Mwenzangu.
Sijui nimesikia kuna wataalamu wametoka wapi, dada umo.
Mm.
Yaani mpaka ukaja ukajua tatizo ni hili, wewe uko hoi, kazi ushafukuzwa East Africa kwa dada.
Kwa kweli.
Kipindi chetu kitarun saa ngapi?
Mm. Mm.
Kwa I think tuangalie na tulibebe kwa umuhimu na ukubwa wake ulivyo, kuwa jamii itambue na wajue umuhimu wa kupima mapema ili tuweze kuvunja huu mduara.
Yeah. Yeah.
Kama tunavyosema
Mm.
Kama kauli mbiu
tuvunje,
Kauli mbiu ya mwaka huu.
inavyosema
yes, tuvunje mduara, tupime afya zetu, tujue hali yetu ya sickle cell, which itatusaidia zaidi.
Mm.
Ukisema mapenzi mapenzi, hata huyo mwingine atapokuja atakuwa tuna mapenzi.
Mm.
Mimi nilichukua jukumu ya kusema sitakuja kuolewa na mwanamume ambaye amebeba hivi vinasaba, kwa sababu maumivu ya sickle cell nayatambua.
Mm. Yeah.
Umeelewa?
Kwa sababu wewe umezaliwa na sickle cell.
Yes. Alafu haya maumivu yake wewe hata wewe huwezi kuyasimulia jinsi anavyokuja kwa ukali wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lazima tusiwe wa binafsi kusema mimi nitachukua mapenzi kuliko afya yangu.
Mm. Afya yako. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na afya ya mwanao pia.
Na afya ya mwanao ambao atakuja.
Yeah.
Kwanza lazima watu wajue kuwa ili kama uko tayari kuzaa mtoto wa sickle cell, basi kipato chako kiko vipi? Elimu yako mwenyewe kiko vipi?
Kwani kipato kinatakiwa kiweje?
No, yani ile kwenda hospitali nenda rudi nenda rudi nenda rudi,
Gharama za matibabu.
Oh.
kuna gharama kubwa, lakini pia unakuja kumletea mtoto matatizo mpaka baadaye hata kuweza kupata afya ya akili, kwa sababu unajua ukiwa unaumwa mara kwa mara bila kujijua unaumwa nini, maisha yako hayaendi, wenzio wanaendelea vizuri, lakini wewe mara hospitali, kutoka hospitali mara hivi.
Mm.
Kwa hiyo I think tuache ubinafsi na tuhakikishe kuwa tunapima na kujitambua mapema.
Yeah. Mm.
Lakini pia tunaona inaharibu familia.
Kivipi?
Wengi wanaachwa au wanatelekeza familia kwa sababu ya hili tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa anaona mtoto kila siku anaumwa, au wanakuwa kwenye denial katika kukataa kuwa hili tatizo halijatoka kwangu, ni
Mtoto sio wa kwangu.
Mm.
kwako wewe.
Mm.
Wewe mama au kwenye ukoo wenu.
Ni wewe hapo. Ehe.
Niko wenu, sio shida yetu hiyo.
Kwa hiyo kuna mama wengi ambao wako single mothers kwa
Single mother.
Yeah.
ajili ya mtoto kuwa na sickle cell. Kwa hiyo I think ina affect kifedha, kimaisha, kijamii and everything.
Kimahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo it's a very important thing watu kupima na kufahamu
Yeah.
Kwa hiyo ukishajua, hata kama hujaingia kwenye mahusiano unajua hali yako.
vinasaba vyao.
Maana yake ushaijua, sio kwamba mpaka unaingia kwenye mahusiano ndio unapima.
Yeah.
Moja kwa moja unakuwa ushajua.
Oh, yani hata wakati huu mimi Rita ni muhimu kupima.
Maana yake unatakiwa
Ufahamu.
Hivi kwani kupima ndo gharama?
hapana.
Kujua yani kwamba okay.
Hapana.
Uelewa ndo hamna.
Uelewa tu wa kupima.
Uelewa ndo hamna. Okay. Good.
Hivi daktari, imewahi kutokea baba ana hivyo vinasaba na mama wakapata mtoto, alafu ule mtoto ikatokea hapati, ama ni rare cases?
Hivi vitu wamebeba vinasaba tu kama nilivyokwisha kusema hapo. Ukiwa mama amebeba kinasaba na mama amebeba kinasaba, waga ni 50% kwamba una uwezekano wa kupata watoto wenye sickle cell, 25% anakuwa carrier amebeba, 25% nyingine kuweza kupata mtoto ambaye hana.
Carrier.
Kwa sababu pale ni ndio asilimia zinavyoenda pale. Ukiwa carrier carrier.
Oh.
Unapokuwa mmoja anaumwa alafu mwingine carrier tena, asilimia zinabadilika.
Okay.
Yeah.
Dalili zake huwa ni zipi?
Asante. Sasa dalili za sickle cell nyingine huwa zinaingiliana na magonjwa mengine. Ndio maana lazima tukishaona zile dalili tuende mwisho kwa mwisho tukafanye vipimo vya kujua kwamba huyu mgonjwa ana sickle cell au ni shida nyingine ya damu.
Basi ngoja tutakupa nafasi ujibu kwa mapana na marefu yake. Tukirejea jamani, kazi na dawa. Leo ni siku ya sickle cell kimataifa duniani na tuko na balozi wa sickle cell kimataifa hapa ndani, Arafa Salim. Acha tumpe maua yake na
Na wewe balozi wa kukuteua.
anayepambana kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na uelewa wa ugonjwa wa sickle cell kwa sababu yeye amezaliwa na sickle cell. Na kwa mujibu wa tafsiri kama alivyotoa Dr. Colin hapa, jamani, hauna haja ya kuwaza kwamba mtoto karogwa, sijui kuna mambo ya ushirikina, sijui nini. Jamani, hivi ni vinasaba vinavyotokana, yani ni mtoto anazaliwa navyo, anakuwa amechukua kwa baba na amechukua kwa mama.
Na mama.
Na tumemsikia Dr. Colin, 50% kama wewe baba una vinasaba vya selimundu na mama anavyo, 50% ukizaa mtoto anaweza akapata au akawa tu carrier na yeye, au anaweza asipate.
Carrier. Ama 20%, si ndio? Anaweza asipate.
25 25 ya 25 anaweza akawa carrier, 25 anaweza asipate.
25, 25. Asipate.
Lakini kwa nini sasa tufike huko? Yani kwa nini tufike huko?
Tupime.
Tupime kama tulivyochangamka. Kwa mfano kama mimi, before you be my boyfriend, we need to check HIV.
And sickle cell.
Lakini sikuwahi kuhusu selimundu, na wahakikishie sikuwahi kuwaza.
Wachache sana.
Lakini unajua Darita, magonjwa ya sio kuambukiza au ya kurithi yako mengi pia.
Yeah. Yeah.
Sisi ambalo limetokea ni tunajua ni selimundu, yes, lakini yako mengine, yes.
Selimundu pekee. Yeah, lakini kuna albinism.
Kwa hiyo I think tusichukulie poa maisha, tusichukulie poa just because mimi nimekupenda Darita na muonekano wako, kumbe uko ndani kuna vinasaba vya sickle cell.
Yeah. Jamani. Yani.
Tunakuja kupata mtoto tena tunaanza kukimbizana.
Yeah, ni swala la uelewa, and thank God.
Yes.
Alafu ulivyo mbele, mstari wa mbele kuweza kuliongelea hili. Kweli kabisa, yani ni magonjwa ambayo yapo na hayapewi vipaumbele.
Vipaumbele, exactly, yes.
That's a problem. Tuliacha swali Dr. Colin kwamba dalili ni zipi?
Asante, asante sana, tuendelee. Sasa tunapoendelea kwenye dalili, tuanze kwenye nini kinatokea kwenye hizo sickle cell zao ambazo ndio zinaleta hizo dalili nyingine sasa. Kwa hiyo kwamba kinachotokea haswa zile seli nyekundu za damu zinapokuwa zimejikunja, zinapopita kwenye mzunguko sasa wa damu kawaida, zinakuwa zinavunjika kutokana na ile shape yake, kwa sababu zinapojigonga kwenye mishipa midogo midogo zinavunjika, nyingine zinakwama.
Oh.
Sasa zinapopita sasa kwenye organ sasa ya miili yetu, kwa mfano zinapopita labda kwenye bandama au kwenye ini, zinavunjika na zinakwama kule, unakuta bandama imevimba.
Oh.
Kwa hiyo dalili ambayo tunazoanzaga kuziona kwanza, kabla bandama haijavimba, lazima huyu mtu apungukiwe na damu. Kwa seli zile zikipita kule kwenye bandama labda zimevunjika, zimetolewa, kwa sababu bandama kazi yake ni kuchuja damu, zile seli ambazo zina shape tofauti bandama inatoa. Kwa sasa kwa Kwa wagonjwa wa sickle cell lazima dalili ya kwanza ni kupungukiwa kwa damu, ambazo ni mara nyingi inaanza kutokea kupungukiwa damu kwa sababu damu zao zinavunjika.
Mm.
Damu za kawaida binadamu zinaishi siku 120 mpaka 100, lakini za wagonjwa wetu wa sickle cell maisha yao ni mafupi. Kwa hiyo sickle cell, zile damu zao za sickle cell zinaishi kuanzia siku 50 mpaka 60, 70, hapo zimejitahidi sana.
Mm.
Kwa hiyo maana yake lazima damu zao ule uvunjikaji ni mwingi ukilinganisha na utengenezaji. Kwa sababu utengenezaji na uzalishaji inatakiwa zifanane ili damu iwe juu. Kwa maana yake uvunjikaji ni mwingi, utengenezaji ni mchache.
Okay.
Kwa hiyo unakuta lazima apungukiwe na damu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sasa dalili ya kwanza mgonjwa anaonekana amepungukiwa na damu. Akishapungukiwa na damu, maana sasa huyu mgonjwa atakuwa anachoka haraka, damu kidogo, kazi kidogo amechoka, anasikia kizunguzungu, kichwa kinamuuma, damu imepungua hapo.
Mm. Mm.
Anashindwa kwa mfano hata kupanda tu ngazi anahema sana kwa sababu damu, ule uzungukaji ni mdogo.
Mm.
Dalili nyingine ambayo pia inaonekana ni manjano. Mtu anaonekana wanjano kwenye macho haswa.
Mm.
Sasa kwa nini anaonekana wanjano kwa nini? Maana yake sasa zile seli zimeenda zimevunjika, zile damu zetu nyekundu zikivunjika huwa zinatengeneza manjano, wanasema bilirubin au ndio hayo manjano kwa Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo yakitengenezwa yale manjano yakisambaa kwenye mwili, mtoto anaonekana wanjano. Akionekana wanjano ni unajua sasa njano sio sickle cell peke yake inaleta unjano.
Mm.
Kumbuka hata magonjwa kama hepatitis inaweza kuleta unjano.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima tukishaona hizo dalili tunazikusanya, mwisho wa siku lazima tukafanye kipimo.
Ndiyo.
Kwa hiyo huyu lazima ataonekana wanjano na pia anaonekana mweupe. Ukilinganisha ule weupe anakuwa ni mweupe zaidi kwa sababu hamna damu.
Mm.
Kinachotupa huu wekundu ni damu. Maana kama damu yake kidogo, ukimuona hivi yeye anakuwa
Mm. Ule weupe fulani wa upea.
paleness. Asante sana.
Yeah.
Dada Rita, wewe ni una udaktari ndani yako.
Yeah. Nipewe maua yangu.
Kwa kweli, kwa kweli. Ama upewe na vyeti.
Wanasema
Kwa kweli.
Basi upe maua yake.
Daktari wa heshima.
Daktari wa kujitegemea.
Sawa, tuendelee Koli.
sawa. Dalili nyingine ni ambayo inatokea sana ni maumivu.
Mm.
Hii kidogo ipo kipekee zaidi kwenye sickle cell haswa. Maumivu, wanapata maumivu ya viungo kama Arafa alivyoniambia kisha kusema hapo kwamba maumivu mengine hayaelezeki. Maumivu yanaweza kuwa makali sana kiasi kwamba hayaelezeki.
Mm.
Kwa hiyo maumivu hawezi tuseme yanatokea tu kifuani peke yake, sasa yanatokea mwili mzima, popote yanaweza yakatokea.
Mm.
Umeona, kwenye mapaja, kwenye magoti, kwenye viungo vya chini, kichwa, vya mikononi, kifuani. Mbaya zaidi inawapata kifuani.
Mm.
Zile seli nyekundu zinapoenda kukwama ndo zinaleta shida. Zimeenda kukwama kwenye mishipa midogo midogo ya mapafu. Huyu mgonjwa atashindwa kuhema na kifua kinabana kweli, na maumivu makali pia inatokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia wanabana na kifua na wanapata maumivu sana ya kifuani na mwili mzima.
Yeah. Mm.
Dalili nyingine sio dalili, inawezekana kama ni madhara.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano mtu amechelewa kufahamu kwamba ana ugonjwa wa sickle cell, wanashangaa mtoto amepata stroke ya ghafla. Umeona, bila kujua mtoto tu amepata stroke ya ghafla, unaweza kujiuliza imekuwaje? Unaweza kufikiria kitu kingine, mbona mzima au mdogo?
Mm.
Kwa sababu ya kuchelewa kufahamu ugonjwa wa sickle cell, unakuta mtoto anapata stroke hiyo, au hiyo stroke au wanasemaje kwa Kiswahili nani, kupooza.
Kupooza.
Pooza mwili.
Hiyo tutaizungumzia katika madhara ya ugonjwa wa sickle cell.
Mm.
Hayo ni madhara.
Sawa sawa. Mm.
Dalili nyingine ya maumivu, kama kwenye maumivu hapo, kwa mbaya zaidi pia inatokea kwa wanaume. Wanaume huaga uume unasimama, afu maumivu yanakuwa mabaya sana, yani hayaelezeki pia, kwa sababu unasimama kwa muda mrefu, maumivu makali.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hii mtu kama huyu, hii ni emergency, lazima apeleke hospitalini moja kwa moja, kwa sababu hii ni emergency, inaweza ikaleta madhara makubwa mbeleni.
Mm.
Kwenye dalili nyingine kwa muonekano, kwa ugonjwa ambaye amekuwa muda mrefu bila matibabu, huwaga hata shape ya kichwa chake kinakuwa kinabadilika.
Mm.
Kinakuwa kinabadilika, na hii ni kwa sababu mifupa inafanya kazi kubwa kutengeneza damu, ambapo damu zinavunjika haraka. Sasa maana yake ule utengenezaji damu zetu tunafahamu zinatengenezwa kwenye mifupa.
Mm.
Kwa hiyo mifupa inafanya kazi kubwa kutengeneza damu ili ipande, ili kupambana na punguo, upunguo.
Upungufu ule wa damu.
Sasa inasababisha muda mwingine hata shape ya kichwa, wanasema bossing skull, yani kichwa kinakuwa kama kina komwe kubwa, ambapo kwa wagonjwa wengi ambao unakuta bado hawapo kwenye matibabu, hizo dalili zinatokea.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Asha, ni kama ulikuwa una swali.
Nilikuwa natamani kujua hiyo stroke. Hata mtoto mdogo hivi anaweza akapata stroke?
Asante. Na stroke inawapata watoto wadogo zaidi Kuliko wakubwa.
Mm.
Kama unavyojua stroke inatokea kwa pale ambapo mshipa wa damu hasa unapeleka nani kwenye ubongo, kuna damu inaenda na kwama pale, seli zinapoenda kukwama, zikikwama maana yake hamna usafirishaji tena wa damu.
Mm.
Kwa kama hamna usafirishaji wa damu, maana yake ile sehemu za mbele ambako kumekwama pale, zile sehemu za mbele hazipati damu.
Mm.
Kwa pale ndo zinakufa zile seli. Zikishakufa maana yake hazifanyi kazi. Unavyojua kwamba mijongeo yetu ya mwili yote inaratibiwa na ubongo.
Mm.
Ndio.
Ndiyo.
Yani kwamba wewe kufanya hivi tu labda kuzogeza mguu lazima kitu kianzie juu. Kwa kama ile sehemu ya kichwa ambayo ya ubongo ambayo haijapata oksijeni ndio imekufa, maana yake ule mjongeo haufanyi kazi.
Mm. Oh.
Kwa unakuta sasa labda upande fulani haufanyi kazi, upande fulani haufanyi kazi, au mkono fulani haufanyi kazi, ni kwa sababu ule mjongeo wa hicho kiungo unachoratibiwa na ubongo kimekufa kwa sababu oksijeni haijafika pale.
Mm.
Na watoto inapata sana kwa sababu watoto bado mishipa yao si membamba ukilinganisha na wakubwa.
Sawa sawa. Mm.
Kwa wale watoto maana yake mishipa yao ni membamba, ndio rahisi wanakuwa katika hatari zaidi ya kupata stroke kuliko watu
Mkoa kubwa.
Mm.
wazima.
Hivi Arafa, baba na mama walijua ukiwa na umri gani? Unaweza ukakumbuka?
Mi niligundulika nikiwa na sickle cell nikiwa na miezi 8 baada ya kuzaliwa.
Ilikuwa ni mapema zaidi hii eh? Dokta?
Miezi 8?
Miezi 8.
Hapana. Sisi tunataka tugundue mtoto anapozaliwa pa. Anapozaliwa, mtoto anapozaliwa tunapopima tunapima hapo hapo.
Oh.
Wanasema newborn screening, tunapima mtoto anapokuwa amezaliwa tu pa. Ndio Shirika la Afya Duniani linavyopendekeza.
Mm.
Na sisi tupo katika juhudi hizo za kufanya tuweze ni gharama ndio, kwa sababu kumpima mtoto anapozaliwa, kila watoto wote wanapozaliwa tuwapime.
Okay. Mm.
Unapompima mapema maana yake matibabu yanaanza mapema na kuzuia vihatarishi na madhara mengine.
Mm.
Kwa juhudi ni pale mtoto anapotakiwa, anapozaliwa pale pale anatakiwa apime.
Yeah, unajua kwa nini niliuliza hivi? You are so fine. Yaani hizi zote dalili alizozisema yani kwako hazipo. Yani kwanza mtu kama usingesema Arafa kwamba wewe umezaliwa na sickle cell, hakuna mtu angejua, unajua.
Ni kweli, yes.
Kweli kabisa.
Mi niligundulika nikiwa na miezi 8, lakini pia hizi dalili au changamoto ambazo Dr. Collins anazisema ni nyingi ambazo tumeweza kupitia. Mimi nilipata stroke. Sikumbuki exactly, I think kabla sijafika miaka 8 nilipata stroke.
Mm.
Kwa hiyo lakini pia tushukuru Mungu kwa tuliwahi kupata matibabu na kujua changamoto mapema na kuikubali, kwa sababu bado tunao watu ambao wanaambiwa tayari watoto wenu wana sickle cell, bado wanaikataa, yani bado wako kwenye ile denial, which is not true, it's not well, kwa sababu unawachelewesha watoto matibabu.
Mm. Mm. Yeah. Sio nzuri. Mm.
Baadaye changamoto ikishakuwa kubwa zaidi, inakuwa shida kwa wazazi, lakini pia kwa mtoto.
Mm.
Kwa hiyo jamii inabidi tu ielewe kuwa huu ni ugonjwa upo, na si ugonjwa wa laana au wa kurogwa au wala nini.
Yeah. Mm.
Ni wazazi ndo wamesababisha kwa kutokuwa na elimu. Kwa hiyo ni wao wawili,
Yeah, ni kweli. Yaani ukweli ndio huo. Kweli mbona unacheka dokta?
Amesisitiza sana.
Of course, yeah, kwa sababu ni uzembe.
yes, wao
Kwa nini upimi afya yako? Mm.
it's siko unawalaumu, lakini pia they need to kubeba wabebe responsibility. Unajua lazima mtu achukue kweli, mimi ni one of the reasons, lakini kwa sababu sikujua wala sikufahamu, basi nisimhukumu huyu mtoto kwa kuto kukubali hii hali,
Mm. Mtoto ndio. Mm. Na hasa wanaume.
kwa kuto kuikubali hii hali.
Kweli kabisa Koli.
Ni kweli kabisa. Unachosema ni kweli. Tunawaona mama
Wanaume
Unajua
wengi wanakuja kliniki wanalalamika maneno hayo hayo.
wengi wanaona ai.
tatizo ni kuwa vipi Darita na Dasha, ni kuwa mama akiwa anaumwa kidogo atapenda kwenda hospitali, utamsikia anaumwa mgongo, anaumwa kiuno, anaumwa nini, lakini wababa hatuwasikii, wanakula tu mapanado yao huko maofisini, akirudi mzima.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo anakuambia kabisa, mimi mara mwisho umenisikia naumwa lini?
Ehe.
Mimi siumwi ovyo, ni kwenu
Mm.
Na ukali.
tatizo na
Sasa ule ukali unamuintimidate
yani
Yeah.
mama, unamuogopesha mama.
tatizo pale. Kwa hiyo pia tunakuja tunaona tuna familia nyingi zinavunjika kwa hivyo tu, au pia ni kuwa tunakimbia majukumu.
Mm, yeah, kwa hiyo hali. Mm.
Kwa ushaona tuna mtoto, kwa hiyo kidogo mambo yatabadilika pale nyumbani, labda mtu anaamua tu Sio kitu changu. Sio changu.
Yeah.
Sisi kwetu hatujawahi hata kuumwa kidole.
Sawa sawa.
Huu ugonjwa tuliupatia wapi? No my dear. Hey, you are one of the reasons. Yaani lazima utoke kwa baba na mama. Yaani mimi ndio maana napenda kusema first is first, baba na mama. Na saa ingine wewe ndio kichocheo mpaka hiyo mimba ikaingia.
Ndio. Kwani uongo? Kwa sababu hata wakati mwingine ujisikie kwamba mimi siko tayari kubeba ujauzito, basi tutumie kinga. Anakwambia Umeelewa eh?
Hataki.
Kwa hiyo hapa yani tena asante kwa you are here. Tatizo ni nyie.
Na si sickle cell tu. Mtoto mara nyingi ukizaa mtoto matatizo aina yoyote ile, baba hataki kujua, ataondoka ama ndo kila siku lawama ziwe kwako.
Ndio. Jamani tutarudi.
Nadhani ni nani, ni jamii yetu ina notion za jamii yetu kwamba kila shida ni sijui ndio yani wanasema ni mfumo dume, sijui kila kitu ni lawama kwa mama, kila
Yes.
Na mama
kitu kwa mama. Ndio maana mtoto akiharibiwa ni wa mama, mtoto akiwa
ni wa mama, yes.
Ila akiwa mzuri,
mzuri
Aka baba wa kwake.
kachukua akili zangu. We Koli wewe. Arafa na Dr. Collins tumewaalika leo ikiwa ni siku ya sickle cell duniani, na kauli mbiu wanasema vunja mduara, pima, jua hali yako ya selimundu.
Jua hali yako ya sickle cell, ni selimundu ya.
Hivi walikuwa wanalenga nini kwenye hii kauli mbiu? Arafa, Asha nisaidie.
Darita, siku zote tukiwa tunajaribu kuhakikisha kuwa jamii inafahamu na kuchukulia swala kwa uzito, tuliona kuna umuhimu wa kwanza sisi kujua hali zetu. Lakini labda niongelee kidogo, wakati nataka kuanzisha familia, sikupenda kuja kuona kuwa napata kizazi ambacho kinapata ugonjwa wa sickle cell ambao mimi naelewa kabisa changamoto zake, lakini pia maumivu yake ni makubwa sana. Kwa hiyo tulivyo tuna tuseme tuna kama ni
Mtazamo.
yes, ambao tunasema kuwa vunja mduara ujue afya yako ya sickle cell. Ndo tukaona ni vizuri kama ikaenda kama ni kauli mbiu kwa jamii, lakini kwa taifa letu, watu wakajua umuhimu wa kupima afya zao na je itasaidia vipi kuvunja huu mduara.
Okay.
Yes,
Sawa. Kwa hiyo mduara ni kama vile swala la kujirudia hivi.
jirudia
kujirudia.
Oh,
mzunguko,
Yes, mzunguko wa
mzunguko ule.
maana ule kama tulivyokwisha
sickle cell.
Kwani tunaweza tukauua?
kusema, yeah, kama
Yes,
Oh.
yani maana yake
kama wewe hapo Darita sasa hivi unataka kuanzisha familia, nyote wawili mkapima, tukasema tukawakuta mmebeba vinasaba. Kwa hiyo kama wewe balozi wa kujitegemea, haya
Ndio, wakuteuliwa na Arafa hapa studio sasa hivi.
mapenzi yanaendelea au yanavunjika?
Ah, no, hayawezi kuendelea.
Yes.
Oh, now I get it. Tumeona Asha eh?
Lakini sio, hatusemi ndoa zivunjike. Ndio maana Dr. Collins aliongelea newborn screening. Mnapoamua fine, sisi tutazaa watoto wawili labda, basi pale unapobeba mimba tu, ukijifungua, cha kwanza unamtafuta Collins, naomba nipimie huyu mtoto wangu. Kwa hiyo unakuwa umejitambua mapema na mtoto, na matibabu yanaanza mapema, hata kuja kupata zile athari za sickle cell, kwa sababu utakuwa umetambua mapema.
Sasa za sickle cell.
Hiyo ni moja faida, lakini hatutegemei kusikia hizi couples zinaendeleza hayo maisha. Yes, ndio maana tuna
Ikitokea sasa mtafanya nini na ndo mshaoana?
yani kabla
couples kabla mjaoana
Ndo nasema kabla ya kuoa.
hamjaoana, lakini kama mmeoana ndo that is one of the chances ambazo unaweza ukafanya na ukawa umejiandaa kisaikolojia pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, kwa sababu kuna vitu why wazazi pia wanakimbia ni kwa sababu mtu anakuwa yani anakuwa traumatized pale. Dave, mtoto ana sickle cell.
wanaliaga pale, mtoto ana sickle cell, kama amemjua na HIV au nini, yani analia kabisa, anashindwa kuendelea.
Oh. Oh.
Kwa hiyo sisi kama nilivyokuwa nasema tuna kampeni kabisa ambayo inasema kuwa mjanja, ijue sickle cell, vunja mduara wa sickle cell.
Yeah.
Samahani kidogo. Alafu
Karibu, karibu ndo zamu yako.
Hujatoa testimony au ushuhuda kwamba ulitolewa mahari mara ngapi?
Jamani, kwani msinimpea?
Naomba useme hiyo, naomba aseme hiyo.
Okay.
Mara tatu ndio anakuja
Yes.
Unajua nini? Kusema za ukweli mimi sikutaka.
sio kutaka.
Hapana.
Mimi sikutaka.
Dokta yuko sahihi. Unajua kwa sababu gani? Mtu mwingine anaweza akasema yeye Arafa nafikiri ni rahisi kusema kwamba mkishajua kwamba mna vinasaba muachane. Nafikiri ni rahisi, lakini akitoa yeye ushuhuda utakuwa na uzito zaidi.
Wewe.
Yeah.
Eti
Asante.
Mimi mwanzo nilipata wachumba, lakini kila mchumba sikuweka mapenzi kwanza. Nakumbuka Darita tuliongea hii.
Nakumbuka ya.
Yes, kwa hiyo mwanzo walienda kupima kawa wawili wakakuta wamebeba vinasaba and
Useme wawili, sema wa kwanza, akaja mwingine wa pili.
Kweli, kwa sababu kusema wawili kwamba walitangulizana wote.
Watanguliza wala pala.
Yes, wa kwanza akakutwa, wa kwanza akakutukana hivyo, wa pili tena.
Kulikuwa kuna muda hivi katikati hapo. Asema wa pili, sema akapita.
Yes, nilipata mchumba wa kwanza, lakini tulipopima akawa na vinasaba vya sickle cell. Kwa hiyo akaondoka zake, lakini alikuja akatoa shukrani kuwa kwa sababu
Akapita. Mkakaa mwingine.
Oh.
imemsaidia yeye kutambua na
Umeona?
Kujua afya yake.
kuweza kuwapima ndugu zake.
Maana hapo amevunja mduara sasa.
Good.
Okay.
Hajaendeleza tena.
I get it.
And then nikapata wa pili, ikawa hivyo hivyo, amebeba vinasaba. Then watatu kusema laki sikuenda moja kwa moja kupima. I was like, najua nikimwambia kwa mimi na sickle cell na enzi zile ilikuwa ni unyanyapaa ni mkubwa.
Ni kama tishio hivi.
Yes, unyanyapaa mkubwa, lakini elimu pia was hamna kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyo introduce kwa unajua, lakini mimi naishi na sickle cell and hakuelewa sickle cell ndo nini.
Ndio nini?
I was like, okay, nikaanza kumwelezea, namtumia zile picha za kutisha tisha watu wanalia wamejikunja.
Ukitegemea kwamba asipime.
And then, yes. Yani nikajua tu ataondoka huyo, yani it's done.
Ataogopia nini?
Yeah.
Umeona? But no, akawa mng'ang'anizi.
King'ang'anizi.
Yes, akasema hapana. Kwani inakuwaje? Je, kwa hiyo mimi nikiwa nakaa na wewe hivi au tukifanya mapenzi ndo ninapata au nini?
Tutaambukizana.
I was like hapana, yani ni kupima tu damu, ni ugonjwa wa kurithi, kwa hiyo lazima uwe nao ndani ya damu yako. Kwa hiyo kama unao ndo inakuwa hivyo hiyo. Anasema unaweza kupima hata leo.
Huyu ndo shemeji yetu tulie naye sasa. Happy birthday shemeji.
I was like, uko sure? Are you sure?
Utaweza kuhandle.
Unaweza? And then, and yeah, akasema hata leo wapi kwa nataka kupima sijui, yani he was too excited, nikamwambia basi nitakwambia. Yani mimi nikawa napotezea, but akawa na
Persist
Anapush.
yeye ndo anakumbusha, yes.
This is love jamani. Oh, jamani.
Kwa hiyo hivyo, yeah. Kwa hiyo kuna
Lakini ukweli ulijisikiaje? Wa kwanza kaondoka, wa pili kaondoka, ukusikia kuvunjika moyo?
unajua sikuvunjika moyo kwa sababu by that time nilikuwa nahisi tu zile myth au maneno ya mtaani yanayosema kwa mgonjwa wa sickle cell hawezi kuolewa wala hawezi kupata watoto. Kwa hiyo nikaona tu like okay, akija amekuja hajaja, lakini by then nikasema kama nimeweza kuvunja hizi nini maneno potofu mengi, yani kwa mgonjwa wa sickle cell hafiki miaka 18 au akifika amepona au anakufa, hivyo vitu.
Potelea pote.
Kwa hiyo nikasema twende hii phase nyingine sasa ya kuwa umetoka shule, umepata mchumba nao
Kuolewa na maisha.
Umeolewa, unapata mtoto.
umeolewa, unapata mtoto. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinawezekana, kwa sababu kuwa na sickle cell sio mwisho wa maisha.
Yeah.
Maisha yanaendelea, unatakiwa uishi tu vizuri na kuhakikisha kuwa unafikia ndoto zako.
Sasa dokta, naomba tuwakope dakika 5. Hizi dakika 5 tuje tumalizie na Dr. Coley.
Asante.
Na tutamalizia kwenye nini? Sasa nina mtoto natakiwa kuishije? Ana sickle cell, eh? Uje tusaidie.
Ya kwa haraka haraka.
Yes, Coley, dokta.
Naam.
Kwa hiyo nina mtoto mwenye sickle cell. Natakiwa kuishije naye?
Kuondokana na unyanyapaa.
Asante, asante, asante dada Rita. Tumalizie kwanza kwenye upimaji hapo, tuende tufike huko.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kupima kabisa, kama tulivyokwisha kusema awali kwamba kiuhalisia kabisa mtoto anatakiwa afahamike na sickle cell mapema kabisa anapozaliwa.
Hivi hospitali hizi zetu za hapa tunapima Muhimbili, Mwananyamala, Amana.
Kwa sasa hivi hii kampeni ya newborn screening mtoto anapozaliwa tu zinafanyika hospitali 3-4 hapa Tanzania nzima. Ni kwamba ni kampeni ambayo ipo tayari kwenye hizo hospitali.
Okay.
Hizi nyingine kama ukitaka ndio utaweza kuomba pale pale upime.
Lakini wanapima.
Huo utaratibu wanapima, lakini ule utaratibu hamna. Lakini hospitali kama Amana, Temeke, Bugando na Zakhem nadhani wana, kwa sababu ni mradi umefadhiliwa. Kwa hiyo umefadhiliwa, kwa zinafanyika kule.
Oh.
Kwa mtoto
Kwa hiyo wa Mbagala anaweza kaenda Zakiemu, wa Ilala, Amana, Temeke.
Amana mjini, kwa umefadhiliwa wanafanya hiyo kampeni ya upimaji wa watoto anapozaliwa tu pale agundulike, majibu yanarudishiwa kwa mama baada ya wiki 2 mpaka wiki 3 anakuwa amesharudishiwa kwa njia ya simu, kwa njia ya SMS anakuwa amerudishiwa.
Okay.
Kwa ambaye anaye anapigiwa simu kabisa, mama anaelezewa kwa mdomo ili aweze kuelewa vizuri. Na kama ataweza kuelewa anakuja ofisini kabisa kupewa
Na hata mimi mtu mzima nikitaka si watanielewa.
vizuri tu.
Naenda napima. Okay, good, sawa.
Sasa kwa mtu mzima sasa kupima, maana yake kuna vipimo vya awali na vipimo vya kusema confirmation, vya kuhakikisha kwamba kipimo cha awali kinaweza ikawa ni kidogo, maana kipimo cha awali kwa kinaweza ikawa kikasema una sickle cell, kumbe umebeba kinasaba cha sickle cell. Sijui unanielewa kwa sababu lazima upate ujue kabisa kwamba umebeba zote vinasaba vyote. Kwa hiyo kipimo cha awali unaweza ukawa umepima lakini ikasema una sickle cell, kumbe umebeba tu kimelea cha sickle cell. Lakini sio kwamba unaumwa sickle cell. Kwa kipimo cha awali kinapatikana sehemu nyingi, hospitali zetu nyingi.
Yeah.
Lakini vipimo vya kuthibitisha kabisa ndio vinapatikana hospitali ya Muhimbili kuu, nadhani Temeke sasa hivi wanacho, Mwananyamala bado, na Amana nadhani wana na hospitali zetu kubwa za kanda, na kimaanisha KCMC, Bugando na Dodoma.
Kuthibitisha. Na mtu akipima akiambiwa amebeba asiogope, si ndio?
Exactly. Mtu akipima akiambiwa amebeba asiogope, kwa sababu wachache sana sana, kama 2% mpaka 3% wagonjwa wanaokuwa wamebeba wanapata hayo madhara, wanapata tu upungufu wa damu kidogo, lakini sio tatizo kwao. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo ukishapima unaambiwa, unapewa majibu yako pale. Kipimo ni 20,000. Kwa hapo Muhimbili wanapima 20,000. Bima pia inakava. Ukiwa na bima inakava hivyo vipimo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unafahamu kabisa. Kwa hiyo ukishajua mtoto wako ana sickle cell, jinsi ya kuishi naye, kama tunavyojua mtoto wa sickle cell kuishi naye ni changamoto kuliko anapokuwa mkubwa, ni kwa sababu ya ule uangalizi. Yeye mwenyewe pia hawezi kujiangalia, anahitaji uangalizi wako. Kwa hiyo ukisahau mama ukiwa mbali unakuta mambo yameshaharibika. Kwa changamoto inaanzia pale. Au pia mtoto hawezi kujielezea anasikiaje kutoka, anasikiaje, anapata dalili gani, ila wewe mtu mzima manake unaweza ukahisi hizi dalili zimekuwa hivi, ngoja nifanye kitu fulani.
Yeah.
Sijanywa dawa leo siku nakumbuka. Kama mama yupo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima kwanza mtoto apate zile, ahudhurie clinic kama ipasavyo, kwa sababu kliniki zetu zimesambaa sehemu, hospitali hizi kubwa zote.
Nyingi.
Ahudhurie clinic, akihudhuria clinic kwanza kule tunapewa elimu. Elimu ya sickle cell na jinsi ya kuishi na ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kwanza kuhudhuria clinic. Alafu dawa, kuzingatia hizi dawa zetu.
Okay.
Dawa anazopewa zipo folic acid, hydroxyurea, kutokana na muda tuwezi kuongelea zote.
Sawa sawa.
PNV, dawa za maumivu wanatumia, lakini pia maji. Maji ni kama dawa kwa wagonjwa wetu wa sickle cell, kwa sababu tunasema damu zetu zinavunjika, zikivunjika zinakuwa nzito, kwa damu inakuwa nzito kama uji kwa sababu imevunjika.
Oh.
Kwa hiyo akinywa maji ile inasababisha damu inakuwa nyepesi. Kwa hata kule panakokwama panafunguka. Kwa maji ni kama dawa kwa wagonjwa wetu wa sickle cell.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kuna kitu cha kuongezea?
Asante, yes, asante sana Dr. Collins kwa kuhamasisha watu kuwaleta watoto kliniki, kwa sababu kwenye clinics ndio wanaonwa na mwendelezo wao unavyoendelea, lakini pia kama tunavyoendelea kuona kuna tafiti nyingi ambazo zinakuja. Kwa hiyo ni vizuri kama tunavyojua tayari kuna Dodoma Benjamin Mkapa tayari wameweza kupata kuwafanyia watoto wanne ile bone marrow transplant ambayo ni wameponyesha kabisa sickle cell.
Wow, wow.
Kwa hiyo I think ni vizuri sana watu kuhudhuria clinic, lakini pia ambacho nataka kuwasisitiza wazazi au pia mashujaa wenyewe wanaoishi na ugonjwa wa sickle cell, kwa sickle cell sio mwisho wa maisha. Maisha yanaendelea kama nilivyosema, una haki zote za kuishi na kufanya basic needs, yani kwenda shule, kufanya kazi na kulipa kodi yako.
Yeah.
Yes, hata I know hata kama sio kubwa, lakini hata kupitia luku tunalipa siku hizi, au sio?
Oh, I love that. Ndio.
Yes, kwa hiyo mgonjwa wa sickle cell ujiamini, ujitambue, ujielewe, ujipende.
Yeah.
Na kingine pia wagonjwa jinsi ya kuweza kuishi na mgonjwa wa sickle cell ni kuhakikisha kuwa anakula mlo wake kamili, matunda, mboga mboga, lakini maji, yes, mazoezi kidogo ili ya kuchangamsha mwili.
Yeah. Kwa wingi pia.
Yes, kwa hiyo pia usimzuie mtoto kufanya kitu chochote kile ambacho anatamani kukifanya, basi afanye kwa kiasi ili asijichoshe mwili, kwa sababu tunajua wagonjwa wa sickle cell hawatakiwi kukaa katika mazingira ya joto kali au baridi kali sana pia.
Sawa.
Kwa hiyo tucheze hapo. Ukiona kibaridi leo, mtoto unamvalisha sweta, maji kidogo, humpi maji ya baridi, lakini pia kuhakikisha kuwa katika chakula chake mboga mboga nyingi, tunda.
Yeah. Sawa sawa.
Jamani, wa Tanzania tuko very rich na matunda, yani hatujawahi kukosa tunda la msimu.
Jamani. Yaani we kuna matunda yanaitwa kiwi. Ni kwa mara kwanza nalisikia, I was like, hey, ili nalo tunda.
Jamani, hatujawahi kukosa matunda kwenye msimu, whether ni ndizi hazijawahi kupotea, embe, yani alafu ni rahisi, chungwa, why not?
Kwa kweli maparachichi yapo, matikiti.
Nchini kwetu kweli matunda ni mengi.
Yes.
Yeah.
Yes, tumejaliwa mashallah, yani tunasema tumejaliwa kwa Tanzania yetu, hivi vitu huwezi kuvikosa. Kwa hiyo I think katika mlo wetu hakikisha mboga mboga, tunda, kala dagaa, kala samaki, kala nyama, but una mboga mboga yako, una tunda lako.
Matunda.
Kwa hiyo anakuwa amepata balance, yes, balance diet yake amepata.
Maharage yako hapo.
Kwa hiyo unahakikisha tu pia anakula vile vitu vya kuongeza damu mara kwa mara ili asipate ule upungufu wa damu.
Sawa sawa.
Lakini pia tuwe wajanja, tujue sickle cell, tujiamini, tujipende, maisha yanaendelea.
Tuijue sickle cell. Ya, na
Asante.
Yes.
yanaendelea. Arafa huyu hapa.
Asante sana.
Mwenzangu. Jamani, kabla tuendelee. Jamani, asanteni kwa kuja. Tunashukuru sana.
Asante sana Darita,
Asante sana.
Ya. Arafa, ni mara yako ya kwanza EastAfricaRadio?
asante. No, nishawahi kuja, yes.
Ushawahi kuja kwa hiyo mwenyeji. Kwa hiyo kole ndo mara yako ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza.
Kwa hiyo ulikuwa mshamba.
Tumemtoa shamba.
Oh.